Kweli China ndio exporter number one duniani wa bidhaa, lakini China pia ni importer number one wa bidhaa duniani. Kwa hiyo kupitia huu mpango wa One Belt One Road BRI, wangependa kuwa na mashirikiano na nchi hizi katika kuuza bidhaa na kununua bidhaa. Na chini ya hii BRI wameanzisha maonyesho mahususi ya bidhaa za nje, yanafanyika mwezi Novemba kila mwaka. Yalianza mwaka jana Shanghai pale, na mwaka huu kuanzia tarehe 2 hadi 5 Novemba yatafanyika Shanghai tena. Tena mwaka huu Tanzania imepewa heshima ya kuwa mmoja ya nchi wageni maalum, na tutakuwa na banda maalum la kitaifa katika maonyesho hayo. Na lengo mahususi la maonyesho haya ni nchi za nje kuleta bidhaa zake zenye ubora kwa ajili ya kuzipromote kwenye soko la China ili zinunuliwe China. Kwa hiyo kwenye haya maonyesho wanunuaji wote wanaomata wa China watakuwepo. Na China inajitahidi kwamba kila nchi ambayo inakuja lazima iondoke na kitu. Kwa hiyo sasa ni swala la sisi kujipanga, tuna bidhaa gani ambayo inatosheleza kwenye soko la China na ina ubora, tunaweza tukaipromote tukaiuza hapa. Na kwenye trade inawezekana ikawa ni biashara ya huduma, sio lazima iwe bidhaa tu. Inaweza ikawa ni utalii, inaweza ikawa ni masuala ya fedha, inaweza ikawa ni masuala ya madini na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa nyingine.